Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 7 ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu nzuri iitwayo Gereza la Hazwa. Katika sehemu iliyopita, naongelea sehemu ya 6, tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu wetu Allen, ambaye kwa wakati huo katika simulizi yetu alikuwa anaitwa Ariz, alikuwa ameenda kumchukua daktari ambaye alikuwa ameahidi kwamba angeweza kumtibu yule bwana mdogo pamoja na bibi yake, lakini yeye alifika akachukua pesa na kuondoka kawacha bila kuwapa huduma. Baada ya Ariz aliporudi kwenye ile familia akakuta alikuwa amepigwa risasi, huyo bibi akawa ameuawa na bwana mdogo alikuwa amechinjwa, alikuwa amekatwakatwa viungo vyake na kupigwa risasi sehemu nyingine. Na ndipo alipomueleza kwamba daktari alifika hapa akachukua pesa akaondoka. Wakati mwishoni kabisa ni wakati ambapo Ariz alikuwa ameingia kwenye gari la daktari huyo alipokuwa amemwambia kwamba afike katika mtaa wa Kishua. Alipokuwa amefika hapo akasubiri kwa muda mrefu, baadaye akaingia kwenye gari akamkuta mshikaji. Wakaanza kujibizana pale kwamba daktari akamwambia kwamba hujui chochote kile kuhusu mji wewe, niambie unahitaji nini kwangu na utajutia sana hiki ambacho unakifanya kijana wangu. Aliuliza kwa ukali. Ungefanya jitihada za kuweza kunishawishi ni kuachia angalau hata ukilema tu kwenye mwili wako, ila uendelee kuishi. Ajabu na wewe unamtishia mtu ambaye hata humjui. Leo inatakiwa ni kufundisha namna watu wanavyokoseaga kusema ulimwengu unatisha. Ulimwengu haujawahi kabisa kutisha hata siku moja, ila walimwengu ndio wanaotisha sana. Endesha gari taratibu sana kwa maelekezo yangu mpaka nitakapokuwa nimekuambia simamisha. Sitaongea mara mbili, nadhani unajua kitakachofuatia pale ambapo utakapokuwa umeenda tofauti na maneno. Maneno ya mwanaume ambaye hata hakumjua yalimfanya apoe kwanza. Wenge lake lingempotesha sifa ya kuwa kiumbe hai duniani. Ikamlazimu kufuata kile ambacho alikuwa anaambiwa ili aweze kuokoa nafsi yake. Mitaa ambayo safari ilienda kuishia ilimfanya mzee huyo kutetemeka sana. Hakuelewa ni kwa nini alikuwa ameletwa pale hilo eneo. Alijua vizuri sana kwamba ni mtaa ambao walikuwa wakiishi Aban Faruk pamoja na bibi yake, mitaa ya watu wa hali ya chini sana. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Sasa twende pamoja katika sehemu hii hapa ya 7 msimu wa kwanza, Gereza la Hazwa. Tuendelee kupata historia kamili ya huyu bwana mdogo wa kuitwa Allen au mwite Zakaria Mansol. Hapa tunamfahamu kwa jina la Arizi, upande mwingine tunamfahamu kwa jina la Mr. Josephat. Ni mtu mmoja huyo msikilizaji. Sasa hapa mtunzi wa hii simulizi ni Fabian Babuya, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, na kuletea mkasa kwa uzuri kabisa kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, bila kusahau ndani ya S Mix app kuna unapata simulizi zetu ki VIP zaidi, ya tunapata mpaka mwisho bila kusubiri. Twende pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji, kwenye sehemu hii hapa ya 7 ya msimu wa kwanza. Ukiona hii mitaa unakumbuka nini kwenye akili yako? Sijawahi kufika, kwa hiyo sijui chochote kile na sielewi kwa nini umenileta kwenye mitaa ya watu wa hovyo kama hii. Alijibu kwa jeuri dokta huyo. Mwanaume alimwangalia na kutabasamu. Alikuwa hajui aina ya mtu ambaye alikuwa naye. Shuka ndani ya gari ili nikuoneshe namna jinsi wanadamu wenzio unaowaita ni wahovyo sana wanavyoishi. Aliongea kistaarabu, usingeelewa kwamba alikuwa na hasira sana kwenye moyo wake. Baada ya kushuka, alimuongoza daktari huyo kwenye kijumba kibovu ambacho Aban alikuwa anaishi na bibi yake. Baada ya kuingia ndani, Mr. Josephat alishtuka sana, japo alijifanya kuwa kawaida sana. Chumba kilikuwa kisafi sana, kikuwa hata na tone moja la damu wala dalili ya uwepo wa mtu humo ndani. Hicho kitu kilimchanganya mno. Ni saa moja tu lilipita, watu wawili walikuwa wamefia humo humo ndani. Sasa hivi palikuwa peupe, hata ungeweza kumweleza mtu kulikuwa na watu humo ndani asingekuelewa. Kaa pale. Alimwelekeza kwa kidole kwenye kiti ambacho kwa mara ya mwisho alikuwa amekalia Aban. Kwa nini umenileta huku na unataka nini? Kama ni pesa ninazo za kutosha tutakupatia. Alimwangalia daktari huyo akiwa amemwelekezea bastola. Alisogea pale alipokuwa amekaa, alimmiminia risasi 5 kwenye goti lake la kulia. Mtu huyo alipiga makelele kama vile yeye ndiye ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kupata majeraha duniani. Unaongea na mimi kama unaongea na mkeo, unanifahamu mimi wewe? Na huwaga sipendi kabisa kupigiwa makelele ninapokuwa nahitaji kuongea kitu cha maana. Hivyo nisikilize kwa umakini sana na unijibu nitakachokuwa nimekuuliza. Ikitokea nikarudia mara mbili, natoa hiyo mikono yako na miguu. Aliongea akiwa anasogeza kiti na kukaa pale alipokuwa amekaa mtu huyo. Utaniua tafadhali, hebu niache, ache naumia. Daktari huyo alinyamazishwa na risasi ambayo ilipasua mfupa kwenye goti lake la mguu mwingine uliokuwa umebakia. Alitia huruma, alielewa kelele zimemponza. Alipata maumivu makali mno, alibaki analia kimya kimya. Alijutia kukubali kuonana na mtu huyo. Hii familia unaijuaje na wewe unafanya kazi gani na ni mtu gani ambaye unafanya naye kazi? Na hao watu wamechukuliwa miili yao imepelekwa wapi na kufanywa kazi gani? Swali lilinyoka vizuri sana. Akiwa ameishika bastola yake mkononi, kakaa kwenye kiti hana hata wasiwasi. Daktari akavuta pumzi kwa nguvu ili apate walau nguvu ya kuweza kuongea. Kila sehemu ya mwili wake ilikuwa inamuuma sana. Alikuwa na risasi 6 ndani ya mwili wake.
Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuvumilia. Naitwa Ramali Mwabari, daktari mkuu ndani ya hospitali kuu ya jiji la Begazi. Huwaga napata pesa nyingi sana kwa kazi yangu, lakini pia huwaga hainikizi kila kitu ninachokuwa nataka, hivyo huwaga ni lazima kuweza kufanya kazi zingine nje ya hiyo ili kuweza kujipatia kipato. Huwaga na wachaji watu bei kubwa sana ya kuja kuwatibu, na hiyo ndio njia ambayo huwaga naitumia kuweza kuingiza pesa nyingi ambazo zinanifanya mimi naishi maisha ninayotaka mimi. Alijibu na kutulia. Umenijibu swali moja tu, nimekuuliza maswali zaidi ya matatu. Usitake kunipotezea tena muda wa kuanza kuuliza upya kitu kile kile ambacho kinaeleweka kabisa. Sauti ya Ariz au mwite Mr. Josephat wakati huo ilisikika vizuri sana. Alikuwa anahitaji mtu huyo amchambulie kila kitu kama alivyokuwa amemuuliza yeye. Hii familia sijui kiundani, ila siku moja mvua ilikuwa inanyesha sana. Ilikuwa ni siku ya ajabu sana kwa sababu huku huwaga kunakuwa na shida sana ya mvua, ila nadhani kwamba ni neema ambayo Mungu aliamua kuishusha kwa watu wake tu kwa siku ile. Na hiyo ndio ambayo iliyonifanya mpaka nichelewe sana kurudi kwangu ambapo huwaga nakaa. Nikiwa niko ofisini nasubiria mvua ishe niende nyumbani, kupitia kamera za nje niliona kuna kijana alikuwa anaingia hospitali akiwa na hema sana. Niliamua kutoka nje kwenda kumuona alikuwa ana shida gani mpaka yupo kwenye hali kama ile. Nilimkuta akiwa amekaa kwenye benchi akiwa anamsubiria nesi ambaye alikuwa na pilika pilika nyingi sana. Nikamuuliza shida nini? Akasema bibi yake ni mgonjwa sana na anahitajika kutibiwa. Nilihitaji kumuona yule mgonjwa, hivyo nilimchukua kwenye gari yangu na kwenda naye mpaka huko aliko bibi yake. Nikamkuta mzee huyo akiwa na hema kwa shida sana. Baada ya kuchukua vipimo vyake nikagundua kwamba alikuwa na kansa ya koo. Kupona kwake ilikuwa inahitajika afanyiwe operation ya haraka sana. Ila bahati mbaya yule kijana alikuwa hana hela. Mimi nikaona ile kwangu ilikuwa ni fursa ya kibiashara kabisa. Operation iliyokuwa inatakiwa ni milioni 5, ila mimi nilimwambia kwamba nahitaji milioni 50. Nilikuwa na hesabu mbili kali sana kufanya hivyo. Kwanza nilikuwa nahitaji pesa pamoja na viungo. What? Viungo vya nini? Vya ndani ya mwili. Kama vipi? Figo na moyo. Unafanya nini na unavipeleka wapi? Kuna watu waga wananiagiza. Nani waga anakuagiza? Swali likaonekana kuwa gumu sana. Hakujibu, alikaa kimya. Alishuhudia kisu kimoja kikiwa kimechomolewa kutoka kwenye kiuno cha huyo mwanaume kama utani hivi. Alikizamisha pale pale alipokuwa ameingiza risasi 5. Aliachanisha goti na zikapatikana sehemu mbili, katikati pakibakia uwazi. Alitamani azimie ili apunguze maumivu, ila ni kitu ambacho hakikutokea. Mwili ulikuwa ni kama vile unapiga shoti. Alishindwa kabisa kuvumilia mwili kumeloa jasho. Nguo zake za ndani zililoa. Alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Haja ndogo isingeshindikana kuitoa. Nasema. Okay, niambia haraka sana. Tarek Amadou Mbaye ndio bosi wangu ambaye waga anaagiza viungo vya watu. Are you sure? Ndio. Yeye huwaga anavipeleka wapi? Wanasafirisha na kuuza nje ya nchi ya babake. Una muda gani tangu ukiwa unafanya hayo mambo? Miaka 6. Kama shida ya kwanza ilikuwa ni pesa, kwa nini hukuwatibu kabla ya kuweza kuwafanyia ukatili? Nilizuiliwa na bosi. Kivipi? Siku ile nilivyokuwa nimefika na kuwapima nikamwambia gharama zake ilikuwa ni milioni 50. Yule bwana mdogo aliniambia kwamba atapambania hiyo pesa mpaka ipate ili kuweza kuokoa usalama bibi yake. Niliondoka siku ile na mpaka juzi nilipokuwa nimepokea simu kuambiwa kwamba pesa imepatikana, nikawatibu wote wawili. Ni kweli nilifika pale na kuikuta milioni 150. Nikaondoka nazo kwa kisingizio cha kuziweka kwenye gari kisha ningerudi ndani, lakini baada ya kutoka nilimpigia simu bosi kwamba yule kijana ambaye alikuwa ni mgonjwa wangu ndo yule kijana ambaye alikuwa amenitumia picha kwamba alikuwa akimtafuta baada ya kupona kwenye mpango aliokuwa ameagiza ili kusiwe na ushahidi, ilikuwa ni lazima auawe. Basi alinihitaji nitoke pale kwa haraka sana, yeye angelikuja na watu wake. Ni kweli baadaye alikuja na kufanya mauaji kwa watu hao wawili, kisha akanipigia simu kwamba niwatoe viungo vyao vyote vya muhimu kisha tukawachome moto. Alielezea kwa hisia sana, alikuwa anahitaji huruma ya mtu huyo. Watu wako wamekuja hapa muda gani? Baada ya kunipigia simu kwamba tukutane area C, ndo muda ambao nilikuwa nimewaagiza waje wachukue miili hiyo na kuipeleka sehemu ambayo waga inatumika kuweza kufanyia operation hizo za siri, na hapa wasiache ushahidi wowote ule. Hiyo sehemu unaweza kunipeleka sasa hivi? Ndio. Kuna kitu gani kingine ambacho unakijua kwa hao watu? Wana biashara nyingi sana za aina hii. Sasa hivi wapo kwenye mpango wa kutakatisha fedha ambapo huwaga wananitumia mimi kuweza kuwapatia virusi viongozi ambao wanaonyesha upinzani pale wanapokuwa na ubishi, na muda ambao huwaga na watibu wakiniita na tiba tunakuwa nayo sisi. Kwa hiyo ili apone lazima kubaliana na masharti yetu, lakini pia kuna usambazaji wa tani nyingi sana za madawa kulevya. Ushahidi wa vitu vyote hivyo uko wapi?
Kule kule kwenye ofisi yangu ya siri ya operation. Twende huko muda huu. Mr. Josephat alimwegemeza kwenye bega lake Dr. Ramar, na maumivu aliyokuwa nayo asingeweza kabisa kutembea peke yake. Alimpandisha mpaka kwenye gari na kuhitaji maelezo ya mtu huyo ili kuweza kufika sehemu ambayo alikuwa anaitumia kuweza kufanyia hayo mambo. Nje kidogo ya mji, eneo ambalo ilionekanika kutotumika sana, ndipo maelekezo ya daktari huyo yalipowapeleka kwenye jumba moja kuukuu tu ila kubwa kweli kweli. Ndio hapa. Una uhakika? Ni nyumba yangu mwenyewe, siwezi kukosea. Kuna watu wangapi ndani? Kuna mizigo mingi sana, hivyo kunalindwa sana hapa. Sasa nisikilize kwa makini sana. Tunaingia mimi na wewe kama mmoja wetu, endapo kama utafanya ujinga wote ule na kufumua kichwa chako. Mwanaume aliongea kwa msisitizo akiwa anamtoa mtu huyo kwenye gari. Alijifunika koti kubwa sana, ndani yake alikuwa amempitishia mtu huyo bastola kiunoni. Wakawa wanatembea kama vile ni mtu ambaye alikuwa anamsaidia tu. Walipita bila wasiwasi, japo wafanyakazi walihitaji kujua hali ya bosi wao. Aliwaambia kwamba yuko sawa tu, mtu ambaye yuko naye pale angeshughulikia tatizo lake hilo. Walishuka na ngazi mpaka chini kwenye mlango mmoja ambao ulikuwa na kioo kikubwa. Mtu huyo kuna maneno ambayo aliyatamka, kioo kile kikajifungua chenyewe, wakaingia ndani. Usifunge mlango. Sawa. Alimbwaga daktari kwenye kiti. Kwa ushahidi uko wapi? Aliuliza swali akiwa makini kuangalia humo ndani mlivyokuwa. Daktari huyo alimpa ishara kwa kidole chake kuonesha eneo moja ambalo lilikuwa na self yenye namba za siri. Alikivuta kiti ambacho alikuwa amemkalisha mtu huyo na kumsogeza kwenye ile self. Ilipita dakika moja, ilikuwa imeshafunguliwa na kutolewa bahasha tatu. Huu hapa ndo ushahidi, kila flash na biashara ambayo ushahidi wake umejazwa humo. Aliongea daktari huyo akiegamia kiti, majeraha yake alikuwa yanamuuma mno. Una uhakika? Ndio. Kwa nini wewe uwe na huu ushahidi, uliupata wapi? Hizi biashara waga kuna kugeukana sana. Huu ni kama ulinzi kwangu, siku akitaka kunigeuka basi na wamaliza mimi kupitia huu ushahidi. Naonyesha sehemu ambayo ile miili imepelekwa. Kauli ya Mr. Josephat ilimfanya Dr. Ramar anyonyoe mkono wake na kugusa tanakilishi ya kompyuta yake ambayo ilikuwa ipo mezani. Skrini kubwa ukutani iliwaka moja kwa moja ikiwa inaonyesha kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa kimejaa damu za na watu ambao walivaa barakoa na nguo nyeupe. Tumechelewa. What is going on? Walishatolewa viungo vyote tayari. How? Alibonyeza tanakilishi zingine mbili, ikatokea miili ya watu wawili ambayo ilikuwa ipo mezani, iliharibiwa vibaya mno na ilikuwa imeshapasuliwa vibaya sana. Mr. Josephat alijua vizuri ile miili ya Abani pamoja na bibi yake. Aliyafumba macho yake kwa hisia sana. Aligeuka sehemu ambayo alikuwepo Dr. Amari, alimfumua kichwa chake kwa risasi 4 na kumfanya kufa papo hapo. Aligeuza macho kwenye meza moja, palikuwa pana bastola mbili ambazo ilionekanika kuwa za daktari huyo. Alizipakia kwenye mfuko wake na kutoka kwenye iko chumba ambacho mlango wake haukufungwa. Alipandisha mpaka juu kabisa ambapo alikutana na walinzi wawili. Bosi kasema nipelekeni ndani ya chumba cha operation. Hawakuwa na ubishi, hivyo mmoja ilimbidi ageuke kwenda kumsindikiza kwa sababu bosi alikuwa ameingia naye, hivyo hakuwa na wasiwasi naye. Waliongozana pamoja mpaka kwenye chumba ambacho kilikuwa wazi. Mlango wake watu walikuwa wanajiachia sana kwa sababu walikuwa wako nje ya mji. Alivyoingia tu hakuuliza, alitoa bastola mbili na kuwapiga risasi wanaume watano ambao walikuwa humo ndani. Yule ambaye alikuwa amekuja naye alimpiga risasi moja ya mguu na kumsogelea. Main switch ya umeme humo ndani iko sehemu gani? Alichokuwa amekipata asingeweza kabisa kubisha kutoa taarifa. Ilibidi tu atoe maelezo, kumbe switch yenyewe ilikuwa ipo karibu sana na hapo kwenye iko chumba. Alimalizia mwanaume mwenzake huyo, hakuhitaji hata kugeuka kuangalia miili ya wanadamu wenzake ambao walikuwa wameuawa, maana ilikuwa inatisha kweli kweli, pamoja na masanduku ambayo yalikuwa yamejaa viungo vya wanadamu. Alitoka na kuisogelea hiyo main switch, akafungua na kuweka kifaa kidogo mithili ya bomu, akalifunga na kutoka haraka mpaka nje. Baada ya kufika getini, alikutana na walinzi wawili ambao alizivunja shingo zao na kutoka nje. Alienda kwenye gari na kuondoka ile eneo. Hakufika hata hatua 15. Ulisikika mtikisiko mkubwa, nyumba yote ilikuwa imelipuka vibaya sana kwa shoti ya umeme. Kila kilichokuwa ndani kiliteketea pale pale. Alifika ndani ya hoteli ambayo alikuwa amefikia, alibeba kila kilicho chake na kuondoka humo ndani bila hata kuaga. Hakuwa na muda wa kupumzika usiku, alikuwa na kazi nzito sana mbele yake. Ushahidi aliokuwa nao ulikuwa unajitosheleza sana kuiweka familia hiyo kwenye mikono ya sheria, ambayo ndio kazi ambayo alikuwa ametumwa. Aliondoka na hiyo gari ya Daktari Lamari kuelekea kwa Tarik.
Kupitia ramani ya nyumba kwa kutumia simu yake alijikuta akiwa anatokea tena ndani ya area C kwa vigogo. Aliendesha gari taratibu sana mpaka kwenye nyumba moja hivi ya ghorofa mbili, na ndipo alama nyekundu ilipokuwa inamuonesha kwamba ndiyo sehemu ambayo alitakiwa kuwepo kwa maelezo ya namba ya nyumba. Alishuka ndani ya gari akiwa ana panga wake mkononi. Alifika na kugonga geti kubwa ambalo lilikuwa liko mbele yake. Alitokea mwanaume mmoja mnene kiasi, mwingine alimuona kwa ndani akiwa anavuta sigara na silaha yake mkononi. Unataka nini? Damu ziliruka kwa wingi sana baada ya kuzamisha upanga kwenye moyo wa mlinzi huyo. Alitamani sana kupiga makelele, hali yake ilimkatili kabisa kufanya hivyo. Alidondoka chini. Mwenzie baada ya kuona mwenzake ameenda chini, alitupa sigara na kusogea pale getini. Hakuona mtu, alitoa kichwa chake mpaka nje. Alifanya kosa, alipigwa teke la kifua, akarudi ndani. Wakati akiwa anatua chini, alikuwa anaangaliana na upanga kwenye shingo yake. Bosi yuko wapi? Yupo ndani, yupo ndani. Mpo wangapi humu ndani? Jumla tupo 8. Bosi, sisi walinzi wa getini wawili pamoja na walinzi wake binafsi watano. Wako wapi hao watano? Wapo upande wa pili kule ambako ndiko uliko mlango wa kuingilia ndani. Hakuongeza kuongea, mwanaume alimua kikatili sana kwa kuikata vibaya shingo yake. Aliondoka na kuelekea upande wa pili wa nyumba hiyo akijua wazi kwamba anaenda kukutana na wanaume wenzake watano. Aliingia kizembe sana, alibebwa juu juu na kupigwa ngumi kama 4. Baada ya kuchotwa mtama, alimanusula adondokee kwenye bwawa la kuogelea. Alidunda kwa vyuma vya pembeni na kusimama vizuri mbele ya hao viumbe ambao walikuwa wanamlinda Tariki. Kilichonileta hapa hakiwahusu hata kidogo, hivyo mnaweza kwenda tu na msirudi tena hapa. Walimcheka hao wanaume. Mmoja wao alishuka chini, upanga ulirushwa na kuzamishwa kwenye paja lake. Wakati akiona taharuki, walisikia milio ya risasi. Mwanaume alimmiminia risasi nyingi sana. Ilikuwa ni ghafla na hakuna ambaye alitegemea kuweza kupigwa risasi hizo ambazo zilikuwa zipo kwenye bastola zilizokuwa zimefungwa viwambo vya kuzuia sauti. Moja kwa moja aliingia mpaka ndani ambapo mlango ulikuwa umeegeshwa tu kuonesha kwamba mtu huyo alikuwa ni mtu wa starehe na kuamini sana ulinzi wake ambao alikuwa nao. Alipandisha mpaka ghorofa ya pili. Mkono wa kulia kulikuwa kuna korido ndogo hivi, mbele yake kulikuwa kuna chumba. Alisukuma mlango, ulikuwa uko wazi mbele yake. Kulikuwa kuna kitanda kikubwa sana ambacho walikuwa wamelala mwanaume na mwanamke mmoja, wote wakiwa wako uchi wa mnyama. Mwanaume alikuwa ni Tarek. Alisogea mpaka pale kitandani, alikumbuka namna Abani alivyokuwa anateseka. Aliushika mguu wa Tarek na kuvunja akiwa yuko usingizini. Alishtuka na kupiga makelele ambayo yalimshtua mpaka yule mwanamke ambaye alianza kutetemeka sana akiwa anaomba msamaha. Alipewa ishara ya kutoka nje. Ile show ilikuwa haimuhusu kabisa. Yeye alikimbia sana binti wa watu, hata nguo hakukumbuka kabisa kubeba. Kelele zake zilimponza, upanga ulipita na kiganja cha mkono wake. Alizimia pale pale Tarek. Ubaridi ndio uliomshtua baada ya kuhisi maumivu makali sana. Alikuwa amewekwa sebuleni kwake akiwa uchi wa mnyama. Mwanamume mwenzake alitumia pombe kali aina ya spirit na barafu zilizokuwa zipo kwenye friji kubwa sebuleni hapo kumwamsha kijana huyo baada ya kumwagia sehemu palipokuwa pametolewa kiganja. Alilia sana, ndipo alipopata nafasi ya kuweza kuinua uso wake amtizame mtu ambaye alikuwa yuko mbele yake. Alishusha hudi yake ambayo ilikuwa imemfunika sura. Alishtuka mno, mtu ambaye yeye alimuona kuwa ni wa kawaida sana mpaka akapata kiburi cha kuhitaji kumuibia mabilioni ya pesa ndiye ambaye alikuwa mbele yake na upanga mkononi anamtazama. Mr. Josephat, it is you? Akamaanisha kwamba ni wewe. Alionyesha mshangao, ni wazi kabisa kitu ambacho hakikutegemea kabisa. Yes, it is me. Akamaanisha kwamba ndio ni mimi. How? Akamaanisha kivipi? Kivipi umeweza kuingia kwangu na kunifanyia haya yote? Nimekosea nini? Ah, nimeingilia mlangoni pale. Vipi kwamba mimi siwezi kuingia hapa? Impossible. Hey guards! Alisema haiwezekani walinzi. Tariki alikuwa haamini. Alibabaika na kuwaita walinzi wake, lakini hakuna kilichotokea. Palibaki kimya mno. Unawaamini sana walinzi wako eh? Tariki hakujibu chochote kile, aliuma meno yake kwa maumivu sana. What do you want, Mr. Josephat? Akamwambia unataka nini? Aliuliza kwa ukali sana Tarik. Why you and your father wanted to kill me? Akimaanisha kwamba kwa nini wewe na babako mnataka kuniua? Maneno yale yalionekana kumshtua sana Tarik. You are wrong, Mr. Josephat. Akimaanisha kwamba upo sahihi bwana. Mimi ndiye niliyewaua wale vijana ambao ulikuwa umewatuma waje kuchukua pesa zangu na kuniua pale hotelini, kwenye hoteli ambayo ulikuwa umenipeleka makusudi kabisa ili utimize hizo tamaa zako, huku ukisahau kabisa kwamba sio kila unayemuona kwenye macho yako ni binadamu wa kawaida tu. Alitulia kidogo na kumwangalia usoni. Kwenye kwa wale vijana nilimwacha hai kijana mmoja ambaye Nilimkata mkono baada ya kugundua kwamba alikuwa kwenye matatizo makubwa sana ya kuweza kumsaidia bibi yake ambaye alikuwa yuko hoi kitandani. Hivyo pesa ilimfanya akubali kufanya zile kazi zako za kishetani. Niliamua kumpeleka mpaka kwao na kumsaidia kwa gharama zote zile. Kuna daktari ambaye alikuwa amekubali kumtibu bibi yake kama tu pesa ingeweza kupatikana. Nikampigia simu na kumwagiza afanye hivyo. Pesa ipo. Kitu cha kushangaza sana, daktari alibeba pesa zote na kuondoka bila hata kuwatibu. Na wewe usivyokuwa na moyo wa huruma ukaenda kuwafanyia ukatili sana ili kuweza kulinda siri zako na kuagiza viungo vyao vitolewe ili upate pesa. Bahati mbaya sana, huyo daktari ambaye huwaga anakusaidia kupata hivyo vitu nimeshamuua na timu yake yote, na ushahidi wako wewe na babako, kila ambacho waga mnakifanya upo kwenye mkono wangu tayari. Hivyo nina mambo kadhaa ambayo unapaswa unieleze kwa na kama ukienda kinyume na matakwa yangu, kila ambacho waga mnakifanya ikiwa ni kuuza viungo vya watu, mpango wenu wa kutakatisha fedha na madawa ya kulevya, vitakuwa viko hadharani na nitakuwa kwa kukutoa kiungo kimoja kimoja kama unavyofanyaga wenzako mpaka ufe. Tarik alibaki anatetemeka tu. Aliogopa sana siri ambazo amezilinda kwa miaka na miaka. Leo zilikuwa hadharani kabisa. Jamii nzima na dunia ilikuwa inaenda kujua kila walichokuwa wanakifanya. Alimwangalia Mr. Josephat kwa hasira mno. Hiki unachokifanya kinaenda kuikosti sana familia yako. Umegusa sehemu ya hatari sana. Ulipaswa kuweza kuuliza kwanza kabla ya kuweza kukianzisha hichi kitu. Tarik aliongea kwa ukali. Bahati mbaya alikuwa yuko mbele ya binadamu mkatili mno. Sikio lake lilidondoka chini. Akiwa pale kwenye kiti hakuwa na uwezo wa kufanya mjongeo wowote ule. Mguu mmoja ulikuwa umevunjwa vibaya sana. Kiganja cha mkono mmoja hakikuwepo na sasa sikio moja lilikuwa limeenda chini. Alibaki ametulia tu, bado alikuwa haamini kama sikio lilikuwa limeenda chini. Alipooza kwa muda. Baada ya dakika moja alipiga makelele ambayo yalimfanya apigwe ngumi moja kali sana usoni. Alikuwa haoni mbele, hakuelewa apige kelele au alie kimya kimya, yani aliamini kwamba wanadamu wana roho mbaya sana. Mr. Josephat akiwa anajiandaa kupunguza kiungo kingine kwa mtu huyo ambaye alikuwa ni mbishi kujibu kile ambacho alikuwa ameulizwa, simu yake ilita mfukoni. Hello mzee. Ni simu ya mzee wake siku zote ambaye ndiye alimwachia familia yake ahakikishe kwamba inakuwa salama. Lakini upande wa pili ulikuwa upo kimya, hakujibiwa chochote kile. Hiyo ilimpa sana wasiwasi. Haikuwa kawaida hata kidogo. Come back home, akimaanisha kwamba rudi nyumbani. Ni kauli iliyomshtua sana. Mzee, sijakuelewa kivipi unasema kwamba rudi nyumbani? Nimefika hapa nyumbani, mkeo na mwanao hawapo na walinzi wote wameuawa. Na huko uliko kuna mtu ambaye anakufuatilia kwa kila ambacho unakifanya muda wote. Anajua mpaka muda ambao unakula chakula. It is very dangerous. Come back home. Sitaki nikupoteze nawe tena. Mr. Josephat aliishiwa nguvu. Alikata simu na kukaa chini kuambiwa mkewe na mwanae hawapo nyumbani. Ilimfanya kuogopa sana. Aliangalia kwenye kioo cha kabati kubwa la kifahari ambalo lilikuwa lipo karibu na alipokuwa amekaa aliona kivuli cha mtu, bila shaka dirishani kulikuwa na mtu. Aligundua huyo ndiye ambaye anamfuatilia kwa kila ambacho anakifanya. Aliokota upanga wake na kusogea pale alipokuwa amemkalisha Tarik ambaye alikuwa yuko uchi bila nguo yoyote ile. Kuna muda binadamu tunafundishwa sana kuwa wabaya kwenye haya maisha na tunakuwa hatuna namna nyingine zaidi ya kuwa hivyo tu kwa sababu watu wametaka. Wanasema kwenye maisha tamaa na dhuluma ni vitu vibaya sana. Tamaa inawafanya watu watamani kuyapata hata yale ambayo wanajua kabisa kwamba hawastahili kuyapata. Tamaa inawafanya wanadamu kuweza kuishi maisha mafupi mno kwa sababu ya matamanio makubwa, wakati jitihada zao zinastahili vitu vidogo sana kwao. Hicho ni kitu ambacho baadaye kinafupisha maisha ya wanadamu wengi sana. Ila dhuluma ndo kitu kibaya zaidi kwenye maisha ya utafutaji, hususani kwa vijana. Imewafanya baadhi ya watu kuwa mashetani. Imepelekea vifo vingi sana vya kikatili kwa sababu tu ya kutaka kuchukua vitu visivyowahusu bila kuwaza mwenye nacho ambaye wanachukua kwake atakuwa yupo kwenye hali gani baada ya kuweza kuchukuliwa hicho kitu chake. Nilikuwa na miaka 12 tu, mwalimu wangu aliwahi kunipa somo moja hivi la dakika 2 tu, ila alihitaji niliweke sana moyoni kila nitakapokuwa nakwenda popote pale, kwamba ukihitaji kuishi vizuri na wanadamu, basi unapokuwa eneo fulani hakikisha kwamba unaishi kama wao wanavyokuwa wanaishi au wanavyokuwa wanataka wao, hata kama unawaigizia, ila kikubwa tu uendane nao sawa. Watakufanya kama na wewe pia ni mmoja wao, au basi inabidi wewe ufute uwepo wao ili uwe juu yao, wakuogope na kukuheshimu. Na ndicho mara nyingi sana kinachokuwa kinakuja kuzalisha ubaya na visasi pale unapokuwa umelazimisha kuyapata hayo mambo. Wewe na baba yako mmedhulumu nafsi za watu wengi sana.
Kama mlivyokuwa mnahitaji kunidhulumu hadi mimi hapa. Tamaa zenu zimewafanya muue watu wengi sana kwa kulinda maslahi yenu. Imefikia hatua mnapanga mpaka kutakatisha fedha za nchi ili mmiliki utajiri wa nchi bila kuwaza maskini wa nchi ataishije. Ila bahati mbaya sana hili jambo lilitua kwenye mkono wangu. Nina imani kwamba haunijui hata kwa nusu dakika, huwezi kabisa kunielezea zaidi ya kunijua tu kama mimi ni mfanyabiashara kutoka ndani ya nchi ya Afrika Kusini. Ninahusika na madini. Sio kweli? Jina langu naitwa Zakaria Mansol. Wengi wanaonijua waga wananiita jina la Ariz. Ni binadamu ambaye sina kumbukumbu yoyote ya maisha yangu ya nyuma. Kwa sababu hata ukoo wangu wenyewe hakuna mtu hata mmoja zaidi yangu mimi, maana hata jina langu halisi nilikuja kuambiwa wakati tayari nilikuwa najielewa. Mimi sio mtu wa Afrika Kusini kama unavyojua wewe, wala mimi sio Mr. Josephat kama vile ambavyo nilivyojitambulisha mwanzo, ila nimekuja hapa kikazi na leo nahitaji pesa zote za kampuni yenu zihamishiwe kwenye akaunti ambayo nitakutajia hapa, zikasaidia watoto yatima na wamama wajane pamoja na wazee ambao hata kuupata mkate wao mmoja tu ni shida sana kwao. Najua huenda mna watu wenu na ndio maana unanipa tahadhari, la kama ni wewe au babako ndiye aliyehusika na kupotea kwa mke wangu na mwanangu, ilitokea jambo baya zaidi kuwahi kufanyika kwenye hii nchi. Mimi sio binadamu wa kawaida kama unavyoniona hapa wewe. Nikibadilika hata mimi pia waga najiogopa sana. Hebu fikiria familia yangu ya pekee kabisa ni mke wangu na mwanangu. Sina ndugu yoyote yule, alafu eti mtu anakuja kuwachukua. Unahisi kwamba nitamfanya nini? Huyo mtu kama wewe ndo ungelikuwa ni mimi. Hapo ndipo mwanzo wa ubaya unapokuja kuanzia kwenye haya maisha. Hapa kama ulikuwa hujui, upo kwenye mikono ya komando wa nchi ambaye ameapa kulilinda taifa kwa gharama yote ile, na leo kinachoenda kukutokea hapa, kila anayeshuhudia hili tukio atajutia sana kuweza kujiingiza kwenye hili. Mwanaume alitoa darasa kwa uchungu mkubwa sana kwa Tarik. Tarik alisisimka mno kusikia kwamba alikuwa yuko mbele ya komando wa nchi, na maana kwamba hakuja kwa bahati mbaya wala kwa biashara kwenye mji huu, ila alikuwa na lengo lake kubwa tu. Jasho lilikuwa linamtoka sana Tarik wakati huo. Mwanaume aliingiza mkono mfukoni akatoa karatasi na kalamu ya wino. Kuna namba aliziandika pale na kumsogezea Tarik usoni, huku akiwa anamkabidhi simu kwenye mkono wake mmoja ambao ulikuwa na kiganja. Nionyeshe salio za pesa zenu za kampuni ambazo unazosimamia, alafu baada ya hapo utazihamishia kwenye hii hapa akaunti ambayo mimi nimekupatia. Aliongea kama masiara. Tarik alicheka sana. Hivi mjinga, unafikiri kwamba pesa ni magazeti, kwamba eti yatawekwa tu hadharani kila mtu ayasome? Yaani hata ufanye nini siwezi kabisa mimi kukupatia hata shilingi 10 wewe. Kuna muda jeuri waga na waponza wanadamu. Okay, kama pesa ni muhimu sana kuliko maisha yako, haina shida. Alijibu kistaarabu sana mwanaume kabla hajafanya chochote kile. Ulisikika mchakacho. Alitabasamu kwa sababu tangu muda mrefu alikuwa anajua kabisa kwamba kuna mtu dirishani ambaye alikuwa anashuhudia kila kilichokuwa kinaendelea, na ndio maana kwenye maelezo yake alisema kwamba anataka kila anayeshuhudia hili basi ajutie sana kujiingiza kwenye haya mambo. Aliunyanyua upanga wake na kumwangalia Tariki kwa tabasamu. Ulishushwa na kutoka na vidole vya mguu wa kulia vilikatwa vidole vyote vitano, alafu pakamwagiwa spirit. Alipiga makelele sana Tariki, alihisi kama vile ameibeba dunia mgongoni kwake, na huo mzigo ulikuwa umemwelemea. Hata hivyo hakusikilizwa na mtu yoyote yule. Alijutia sana. Mwanaume hakuongea chochote kile, alimalizia kiganja kizima cha mguu. Ilihitajika moyo sana kuwa na hiyo roho ya kikatili sana namna hiyo. Mwanaume baada ya kuona mtu huyo anatetemeka, hata sauti yake ilikuwa inaanza kupungua, alishuka sehemu za siri za mwanaume mwenzake na kuhitaji kuzitoa, maana hakuona umuhimu wa huyo mtu kwake. Nisamee ndugu yangu, nisamee sana, nasema tafadhali usinifanyie hivyo mwanaume mwenzako, nisamee. Alikuwa akirukaruka pale kwenye kiti kuomba huyo mtu asifanye hicho kitu ambacho alikuwa anahitaji kuweza kukifanya. Sehemu hizo ndipo ulipo utajiri na jeuri ya mwanaume yeyote yule, na ndio sehemu ya thamani zaidi kwa mwanaume kwenye haya maisha. Ukiitoa hiyo sehemu, mwanaume linabaki kuwa ni jina tu. Alimwacha na kumwangalia tena kwa umakini sana, akampatia simu. Dakika moja tu alionyeshwa salio ambalo lilikuwepo kwenye akaunti ya kampuni hiyo kubwa sana ya Mbae Transportation. Kulikuwa kuna pesa za Kitanzania bilioni 900. Zilikuwa ni pesa nyingi mno. Mwanaume alishusha pumzi na kumuhitaji azihamishe pesa zote kwenda kwenye akaunti namba ambayo alikuwa amempatia.
Naomba unihakikishie usalama wangu baada ya kutimiza hiki kitu. Tariq alihema kwa maumivu wakati akiwa anajiandaa kufanya hilo jambo, ikamlazimu kufanya kile alichokuwa ameambiwa. Dakika moja tu kuna meseji kubwa na nzuri sana iliingia kwenye simu ya Arizi. Mabilioni ya fedha yalikuwa yamehamishwa kutoka kwenye kampuni ya Ambai Transportation kwenda kwenye akaunti yake ya siri ambayo alihitaji kuitumia kuweza kuwasaidia wale wote wasiokuwa na uwezo kwenye maisha yao. Baada ya kumalizia kuhamisha pesa hizo zote, alipewa maagizo mengine ambayo alitakiwa kuweza kuyatekeleza. Babako yuko wapi? Kwa sasa hivi amerudi Senegal. Mamako mdogo wa hapa yuko wapi? Ili swala lilimfanya Tariq ababaike. Hilo jambo hata familia yao haikuwa ikijua kama baba yake alikuwa na mwanamke mwingine ndani ya nchi ya Libya. Hiyo siri alijua yeye pekee na baba yake. Sijui kwa sasa hivi yuko wapi, ila wameshaachana na baba. Kwa nini? Baada ya mwanamke kugundua baadhi ya biashara za baba, ameamua kujitenga, hataki kabisa tena kuolewa na mzee. Una uhakika? Ndio. Familia yenu mpo watu wangapi? Tupo 30. Ndio hao tu basi. Tupo hao tu, ila kaka yetu mkubwa ameoa Morocco. Hivyo zimeungana imekuwa ni familia moja, jumla tupo 50. Sasa nahitaji umpigie babako. Baba wa nini? Fuata ninachokuambia kabla hatujabadilisha majina hapa. Kauli kali sana ya mamlaka ilimfanya Tariki afuate kile ambacho alikuwa ameambiwa. Alichukua simu ya Arizi na kuandika namba za babake. Haikuwa tatizo kwa simu kama hii hapa kumpata hata kama alikuwa yuko nje ya nchi. Ni simu maalum ambazo zinatumia codes na uwaga zinatumika kwa majasusi wakubwa, hivyo ulikuwa ni rahisi tu kuweza kumpata. Simu iliita mpaka ikakata yenyewe. Ni usiku sana atakuwa amelala. Mpigie tena. Tariki hakuwa na namna, aliamua kumpigia tena. Simu hiyo iliita kidogo ikapokelewa. Baba, naomba unisaidie na kufa. Alipigwa ngumi nzito ya uso, ilimfanya kugumiwa kwa maumivu makali sana. Tariki, kuna nini? Sauti ilisikika upande wa pili. Hello mzee. Mzee Amadu Mbaye alishtuka sana baada ya kusikia sauti nzito sana upande wa pili. Wewe ni nani na unahitaji nini kwa mwanangu? Mzee, nimekupigia simu kukupa tahadhari sana kama kuna kitu ambacho umeshakifanya kwenye familia yangu, nakupa nafasi, achana na familia yangu, kaa nayo mbali kabisa, kwa sababu haujui madhara ya haya mambo ambayo mnajaribu kuweza kuyafanya, hautaweza kuyabeba. Is it Mr. Joseph, right? Mimi sio mtu ambaye unaweza ukanizunguka kirahisi sana namna hiyo bwana mdogo, eh? Nina watu wengi sana kwenye hiyo serikali ambayo wewe unadai kwamba unaipigania, eh? Nimelipata faili lako jioni ya leo baada ya kujua kwamba umekuja huko kwa ajili yangu mimi. Basi mimi nimeichukua familia yako na nitaifanya kitu kibaya sana. Subiri baada ya masaa 17 utatumia video moja nzuri sana. Alijigamba sana mzee huyo. Aliza kachoka kujua kwamba imewezekana vipi mtu huyo aweze kuipata familia yake kirahisi namna hiyo. Unajua kampuni yako yote ninayo mfukoni hapa mpaka sasa hivi. Pesa zote zipo kwenye akaunti yangu na mwanao yupo kwenye mkono wangu hapa. Au masaa 17 nakupa wewe unirudishie familia yangu, vinginevyo ndani ya familia yako hakuna hata ukucha wa mtu mmoja utakaoachwa hai. Nitawafanyia kitu kibaya sana. Hey, hey, usije ukagusa pesa zangu na mwanangu mjinga wewe. I'm going to kill your wife and your son, you idiot. Yaani muda huu hawafiki hata masaa mawili watakuwa wameshakufa. Amadou Mbaye aliongea kwa hasira, lakini alikatiwa simu na mwanaume huyo. Baba yako ameamua kudharau nilichokuwa nimemwambia. I have no choice, young boy. Alitamka kwa msisitizo sana na kuupitisha upanga wake kwenye shingo ya Tariq na kutoka humo ndani kwa spidi kali sana. Ni wazi kuna kitu alikuwa na kiwahi nje ya hiyo nyumba na hakuhitaji kukipoteza kwa gharama yoyote ile. Hilo ndio kosa kubwa sana ambalo ni miongoni mwa maamuzi ya kijinga Ariz aliwahi kuyafanya, ambayo alikuja kuikosi sana familia yake. Ni sauti kavu ndani ya gereza la Hazwa kutoka kwa mzee ambaye wengi walimjua kama Kichaa, akiwa anampa historia ya maisha ya Zakaria Mansur, Mheshimiwa Rais wa nchi ya Libya, Marek Salem. Ilimshtua rais kutoka kwenye umakini wa kuisikiliza stori hiyo ambayo ilimsisimua sana. Maamuzi yapi hayo ambayo aliyakosea hapo? Mbona naona kabisa kama alikuwa yupo sahihi kabisa kwa kila neno ambalo alikuwa analitamka. Ilikuwa lipo kwenye mpangilio uliokuwa sahihi. Marek Salim akauliza kwa mshangao wa kuhitaji kuikosa hata nukta ya hadithi hiyo. Mzee huyo alimwangalia kwa umakini sana rais huyo, kisha alikoa kidogo ili kuweza kumfungua akili. Ni wapi ambapo Zakaria Mansur alifanya kosa lililokuwa limempelekea kuikosa familia yake. Mama, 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 mama. Mama anakimbia kwenda mahali ambapo Anasikia sauti ya mwanae ikiwa inamuita kwa kilio kikubwa sana. Safari yake inaishia ndani ya nyumba yake ambayo alikuwa anaishi na familia yake, na mahali hapo anaishi yeye, mumewe na mtoto wake mmoja tu huyo wa kiume. Kitu ambacho anakiona mbele yake kinamtoa chozi. Kisha anaenda kwa ghadhabu sana na kumsukuma mwanaume mmoja ambaye alikuwa amelewa sana, hatamaniki hata kutazamika. Kwa nini unakuwa hivi baba Xavier, eh? Kwa nini unamfanyia hivi mtoto mdogo kama huyu jamani? Ni umri wa kumpiga mtoto na mkanda kweli wa chuma kweli? Kwa nini sasa haunaga huruma? Yaani kwako pombe ndio kila kitu. Najuta sana kuolewa na mwanaume kama wewe kwenye maisha yangu mimi. Ni bora hata kama ningeamua kuishi tu mwenyewe tu. Yaani ingelikuwa ni afadhali. Mwanaume huyo anaongea kwa uchungu sana baada ya kukuta mumewe alikuwa anampiga mwanae vibaya sana na mkanda wa chuma wa kiunoni akiwa amelewa sana mzee huyo. Yaani wewe mwanamke, nadhani bado hujanijua vizuri wewe. Unapata wapi kiburi cha kuja kunisukuma mimi mpuuzi wewe? Subiri nikuoneshe wewe na huyo paka wako hapo. Kinachofuata hapo ilikuwa ni sauti ya kilio. Nisamehe sana mume wangu, mimi ndiye mwenye makosa, sitarudia tena, naomba unisamehe sana mume wangu tafadhali. Maneno yake hayakusikilizwa kabisa na mwanaume huyo mwenye uchu mkubwa sana na mkanda wake mkononi. Anampiga sana mkewe mwanae akiwa yuko anamvuta suruali aweze kumwachia mama yake. Mtoto anapigwa teke zito sana la tumbo linalomfanya aangukie mbali kwenye ukuta, anajibamiza vibaya sana na kuzimia. Mama yake ananyanyuka pale alipo na kuanza kumpulizia mwanae pumzi mdomoni huku akiendelea kuipata mikanda ya mgongoni. Hajali kabisa kuhusu hilo, alikuwa anahitaji mpaka anapata mafanikio mwanae. Anayafumbua macho yake tena, anaamua kumbeba mtoto huyo wa miaka 10 tu na kutoka naye mpaka nje. Mumewe anamfuata kwa nyuma akihitaji kuendelea kumpiga na mkanda wake. Bahati mbaya kwa ulevi ambao upo kichwani mwake, anajigonga vibaya sana kwenye mlango na kudondoka chini akiwa anavuja damu sana. Hicho ni kitu ambacho kinamshtua mkewe kutoka kwenye kukimbia baada ya kusikia kishindo cha mtu akidondoka chini. Nyuma yake, nguvu zake za kuendelea kukimbia anazikosa kabisa. Anasimama na kugeuka anarudi akiwa anakimbia kwa nguvu sana mpaka pale alipoangukia mumewe na kuanza kumwamsha huku akiwa anashusha sana machozi. Mwanae akiwa pembeni anaangalia namna mama yake alivyokuwa anahangaika na mtu ambaye muda mchache uliopita alihitaji kutoa nafsi zao. Mama, hivi una uhakika huyu ni babangu kabisa wa kunizaa? Ni kauli ambayo inamfanya mama huyu ambaye anajulikana kama Maxaveli anyanyue tena uso wake na kumwangalia mwanae huku akiwa anashika sehemu yake ya moyo. Ni jambo la hatari sana inapofika hatua mtoto anaanza kuwa na wasiwasi na uhalali wa babake. Mama Xaveli inamuuma sana hii kauli. Anamuita mtoto wake kwa ishara na kumkumbatia kwa uchungu sana. Mwanangu, huyu ndio babako mzazi na huyu ndio babako wa pekee hapa duniani. Hauna baba mwingine zaidi ya huyu maishani mwako. Hilo liweke kichwani mwako, na pia huyu ndiye mume wangu wa pekee kabisa. Sijawahi kabisa kuwa na mwanaume mwingine zaidi yake yeye. Kaniletee maji na kitambaa cheupe kwenye drawer ya kitanda babaye. Maneno ya mama yaliyokuwa yamejaa hekima na staa ndani yake yanamnyanyua kijana wake mdogo Xaveli na kuenda mpaka chumbani. Wakati huo mwanamke huyo anaendelea kumvua shati mwanaume huyo aliyekuwa amelala kando huku akiwa analia sana. Ni mwanaume wa hovyo sana mbele ya nyuso za watu wengi, lakini pia ni mwanaume Chapombe sana. Jina lake anafahamika kama Anderson Chapombe, ila kwake ndiye kipenzi cha maisha yake. Anampenda sana huyu mwanaume wake kuliko kitu chochote kile. Hawezi kwenda mbali na kumwacha peke yake. Anakumbuka mbali sana tangu siku anajuana na huyo mwanaume. Ni miaka mingi ilikuwa imepita. Alikumbuka wakati huo alikuwa ni binti kigoli ambaye alikuwa anatamaniwa na kila mwanaume kwenye kijiji chake. Zilikuja posa nyingi sana kwa mzee Jumbe ili aolewe, lakini Jessica hakuwa tayari kabisa kufanya hicho kitu. Aliweka msimamo wake wa kutokuhitaji chochote kutoka kwa hao watu. Mawazo yake yote yalikuwa kwa kijana mdogo na kijana wa rika lake ambaye muda mwingi alikuwa yupo malishoni kulisha mifugo yake, jina lake Anderson. Ilikuwa ni kawaida kwake kila anavyoenda mtoni ni lazima kubeba kikapu chenye chakula ndani yake ili kumpelekea huyo mwanandani wake aliyekuwa anamusudu kuliko kitu chochote kile duniani. Alikuwa kila akikutana na Anderson basi alikuwa anapata furaha kubwa na pumziko la moyo kwa kuhisi ametua mzigo mzito ambao ungemsumbua kwa muda mrefu sana. Mwanaume huyo licha ya kuwa mchunga ng'ombe, lakini alibahatika sana kuwa mtumiaji mzuri sana wa gitaa lake la asili ambalo alitembea nalo kila sehemu. Alikuwa analipiga kwa umaridadi sana kwa ajili tu ya kuweza kumpatia furaha mwanamke mmoja tu, Jessica. If I were to fly, I could have been flying with you. I don't look shy because I have faith in you. Once I'm gonna die, I don't let anyone be near you.
I repeat this thoroughly. You know I love you. Ni shairi zuri sana ambalo alikuwa amelitunga mwenyewe kwa ajili tu ya kumwimbia mwanamke wake huyo Jessica. Na wakati huo Jessica alikuwa amemlalia mwanaume huyo kwenye mapaja yake, akiipata fasihi nzuri sana ya kuvutia kutoka kwenye kinywa cha mwanaume ambaye alikiri hata mbele ya ulimwengu na mbingu kwamba alimpenda sana kijana huyo na asingeweza kabisa kumwacha licha ya kazi yake ya kulisha mifugo tu malishoni. Mapenzi yao yalikumbwa na misukosuko mingi sana, lakini mwisho wa siku walifanikiwa kuweza kuoana na kuanza kuishi kwa furaha sana. Mungu aliwajalia mtoto wa kwanza wa kike, jina lake lilikuwa anaitwa Benedetta, ambaye alikufa kwa sababu ya pombe za babake, na mtoto wa kiume ambaye alikuwepo mpaka muda huu. Familia ilianza kuingia dosari baada ya Anderson kujichanganya sana na kundi la vijana wenye pombe, ikawa ni sehemu ya maisha yake. Alianza kuwa mume mkali sana ndani ya nyumba, tofauti na mambo ambayo ilikuwa mwanzo ambapo alikuwa ni kijana mstaarabu sana. Mama Xaveli anashtuka kutoka kwenye hayo mawazo baada ya mtoto wake kumletea vitu alivyokuwa ameviagiza. Anamsafisha mumewe sehemu aliyokuwa ameumia, anamlaza vizuri aweze kupumzika. Siku zinaenda sana, hatimaye kwenye familia ya Anderson ambayo haiishi migogoro na migongano kila siku. Siku moja mwanaume huyu anarudi nyumbani akiwa amelewa sana na kuanzisha ugomvi na mkewe, ugomvi ambao haueleweki sababu yake ni nini. Xaveli anashtuka usingizini, anafanikiwa kusikia kauli moja tu ya babake na sauti ndogo tu kutoka mama yake. Wewe mwanamke, nasikia unatoka na wanaume wengi sana huko nje, leo na kuua mpuzi wewe. Hapana mume wa... Sauti ya Xaveli ilikata. Baada ya hapo kunakuwa na kimya kirefu kinapita. Xaveli anajaribu kuchungulia nje, giza linamfanya asione kabisa kilichopo huko nje. Anajaribu kufungua mlango, inashindikana. Ndipo anagundua mlango huu ulikuwa umefungwa kwa nje kwenye chumba chake. Haya yote yanatokea kwenye familia moja ya kijana wa makamu wa kawaida tu ambaye jina lake anafahamika kama Anderson Mfomi. Ni katika kijiji cha Mpito ndani ya wilaya ya Mbozi katika mkoa wa Songwe ambao zamani ulikuwa ni Mbeya. Xaveli anapitiwa na usingizi mpaka asubuhi ambapo anashtuliwa na sura ya jirani yake Mama Violet, ndiye ambaye anamfungulia huko chumbani kwake. Anaulizwa nini kimetokea, yeye anaelezea tu kwamba usiku amesikia wazazi wake wakigombana nje baada ya kukaa baadaye kwa kupo kimya. Alihitaji kutoka lakini mlango ulifungwa kwa nje, kwa hiyo haelewi. Mama Violet akamkumbatia Xaveli kwa uchungu sana akiwa anaosha machozi. Xaveli anachukuliwa mpaka nje, anakutana na miili miwili ikiwa imefunikwa. Hana muda kabisa na babake baada ya milio kufunuliwa usoni. Anaufuata mwili wa mama yake ambaye alikuwa yupo kimya, ongei chochote kile, hayupo kwenye listi ya miongoni mwa viumbe hai. Kijana huyu mdogo analia sana na kuzimia hapo hapo. Baadaye anakuja kuzinduka wakati miili hiyo tayari ilikuwa imeshazikwa eneo la nyumbani kwao. Anaona limejaa watu wengi sana na ndipo kumbukumbu zake zinarudi nyuma. Analia sana kijana huyu mdogo. Mama Violet ndiye mwanamke ambaye anambembeleza na yupo naye karibu muda wote. Ripoti ya polisi inaeleza kwamba mtu huyo alimnyonga mkewe kwa kutumia mikono yake, maana vipimo vilionyesha hivyo, na kisha yeye mwenyewe kujiua. Kijana anapewa taarifa hiyo nzito akiwa bado ni mdogo sana. Baada ya msiba kuisha, anatokea Padri James wa kanisa Katoliki ambaye alikuwa amekuja kwa ajili ya semina kijijini hapo kwa historia ya mtoto huyo ambaye yeye na mama yake walikuwa waumini wakubwa sana wa kanisa hilo. Anamchukua na kwenda naye katika shule ya seminari jijini Mwanza ambako ndiko anakomfundisha. Xaveli anaishi hapo kwa miaka mingi sana mpaka anapomaliza elimu yake ya sekondari. Anaamua kutoroka baada ya kushawishiwa na rafiki yake Jenik Mapunda watoroke jijini Dar es Salaam, ambako anaenda kubadilisha jina lake na anajiita Alani Mwaiponela. Hizi zilikuwa ni kumbukumbu nzito sana za Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania Alani Mwaiponela akiwa kwenye chumba chake cha kazi. Alitoa machozi mengi sana kila alipokumbuka matukio ya nyuma ambayo yaliwahi kutokea kwenye familia yao. Alinyanyuka alipokuwa na kusogea kwenye drawer moja hivi kubwa sana ambayo ilikuwa iko juu ya kabati kubwa. Akaingiza namba zake za siri na kupafungua, ikatokea picha ambayo ilichanwa kidogo na kipande kimoja kilikuwa pembeni kimejitenga na kingine. Kipande kimoja kilikuwa na picha tatu, watoto wawili na mwanamke mmoja. Anakumbuka vizuri sana. Siku moja wakati baba yake alikuwa anarudi akiwa amelewa sana, alitaka kumpiga mkewe.
Alinyanyua mpini wa jembe na kuurusha. Bahati ilikuwa mbaya, ulimpata Jennifer. Huyo alikuwa ni mtoto wa kike wa Anderson na ndiye alikuwa ni dada yake na Xavier. Mtoto huyo alidondoka papo hapo na kuzimia. Alikimbizwa hospitali na kulazwa kwa kigezo cha kusema kwamba amedondoka wakati akiwa anapanda mti, na mkewe aliamua kumezea tu hilo jambo japo ilimuuma sana. Kutokana na tatizo hilo, waliambiwa kwamba ubongo umechanganyikana na damu na mtoto huyo alitakiwa kufanyiwa operation ambayo ilikuwa ni gharama sana. Familia ilishindwa kulipia na baada ya siku 3 Jennifer alifariki dunia. Dada, nakumisi sana na nakupenda sana. Aliongea kwa uchungu sana Alan Mwaiponela huku akiwa anajifuta machozi kwa mkono wake mmoja. Waliokuwa kwenye hiyo picha alikuwa ni yeye, dada yake pamoja na mama yake, na kile kipande ambacho kilikuwa kipo pembeni ilikuwa ni picha ya babake mzazi. Hakutaka kabisa kumuona kwenye hiyo picha ya pamoja kwa sababu ndiye huyo ambaye alikuwa ameharibu familia nzima mpaka leo hii akawa anaishi kama mkewa. Sikupata bahati ya kuishi na wewe kwa muda mrefu zaidi ya pale ambapo kwangu hapakutosha, lakini nakiri wazi kabisa kwamba wewe ndiye mama bora zaidi kwenye huu ulimwengu. Sijaona mwanamke wa kuweza kufananisha na wewe. Wewe ulikuwa ni kila kitu kwenye maisha yangu. Haukuishia kuwa mama bora tu, pia ulikuwa ni mke mwema na mke bora sana kuwahi kutokea kwenye huu ulimwengu. Ningefanikiwa kupata bahati ya kumpata mwanamke wa aina yako kwenye maisha yangu mimi, basi ningemtunza kama yai. Mama, nakupenda sana. Najua huwezi kuitika kwa sauti, ila nina imani kwamba mwanao unaniona na unanisikia ninachokuwa nakwambia. Haupo karibu na mimi kimwili, ila najua kabisa wewe na dada siku zote waga mpo karibu na mimi na hamwezi kabisa kuniacha peke yangu kwenye haya maisha. Mama, nakiri leo mbele yako kama mumeo angekuwa yupo hai nikiwa mkubwa namna hii, basi ningetenda dhambi kubwa sana ya kumuua mmeo ambaye ulimpenda kuliko kitu chochote kile. Nisingeweza kabisa kumwacha akiwa anaishi kwa yote ambayo amenifanyia mimi kwenye haya maisha, na kuniacha peke yangu ni bora angetuchukua wote tunateseka sana mama. Ila ningemuua mume wako. Naomba unisamehe sana kwa hilo mamangu. Najua ungejisikia vibaya sana, ila nisingelikuwa na chaguo jingine. Mwambie dada kama atakuwa amelala, mimi nawapenda sana mwanao. Nimekuwa mama na leo mimi ni rais wa nchi, lakini bahati mbaya sana huwezi hata kula matunda yangu wewe na dadangu. Uko wapi mamangu? Hisia huwaga ni imani kali na huwaga zinaaminika kusafiri hata kwa mawazo. Haijalishi ni mtu awe mbali kiasi gani, ila huwaga kuna imani ya kuweza kumfikishia muhusika kile ambacho kinahitajika kupelekwa na hisia, na ndicho alichokuwa anakifanya hapa. Aliamini kwamba watu wake wawili wa muhimu sana kwenye maisha yake walikuwa wanamsikia na walikuwa naye muda wote, ila bahati mbaya sana asingeweza kuzungumza nao. Alilia kwa uchungu sana Alan Mwaiponela, rais wa nchi ya Tanzania. Aliingiza mkono wake mfukoni na kutoa kiberiti cha gesi ambacho alikuwa anakitumia kuvutia sigara pale anapokuwa na mawazo sana. Aliwasha kile kipande kimoja cha picha ambacho kilikuwa na picha babake. Alihakikisha kwamba kimeteketea chote. Kisha ile ambayo ilikuwa ni picha yake, dada yake pamoja na mama yake, aliibusu na kuirudisha kwenye drawer. Alikaa chini akilia kwa hisia sana. Alikuwa na kila kitu kwenye maisha yake, ila alikosa mapenzi ya familia ambayo aliipenda sana. Alikuwa ni kama vile amekata tamaa ya maisha, na ndio muda ambao mlango wa chumba chake ulifunguliwa, kikaonekana kivuli kinakuja. Ndani ya chumba alichokuwemo Mheshimiwa Rais aliingia katibu wake akiwa yupo kwenye suti nzito sana. Alisimama na kusikitika sana kwa namna jinsi alivyokuwa anamuona bosi wake akiwa anateseka. Alisogea mpaka pale ambapo alikuwepo rais wa nchi ya Tanzania, naye pia akachuchumaa akamkabidhi bosi wake huyo kitambaa kisafi cha kujifutia machozi. Mzee, utakuwa vipi mpaka lini? Huwezi kuyasahau haya ukaendelea na maisha mengine? Alijifuta na kugeuza shingo yake akamwangalia katibu wake huyo kisha akasimama. Haya maisha hata uwe na nini, ukikosa furaha ya familia ni sawa kabisa na kuishi bila kuwa na moyo. Hauwezi kuhisi kitu chochote kile hapa duniani. Unakuwa ni kama vile ni mfu ambaye unaishi tu kusukuma siku ziweze kwenda. Huwezi kunielewa hili jambo kwa sababu wewe mpaka leo mama yako mzazi na babako hapo hai na unaishi na familia yako. Mwenzako licha ya kukutwa na mambo yote hayo, lakini hata mwanamke wangu ambaye nilikuja kumpenda sana, nikakubali hata kuwa tayari kabisa kuitoa nafsi yangu kwa ajili yake, naye pia alikimbia na mtoto wangu mchanga kwa sababu sikuwa na pesa, akaenda kumpatia mtu mwingine mtoto wangu. Mpaka leo hii yule mtoto hajui kama mimi ni babake. Na wanawake wengine walivyokuwa hovyo hovyo, baada tu ya kuona kwamba nimekuwa rais, alianza kunililia na kuniomba kwamba turudiane, huku akinidanganya kwamba mwanangu alikufa, lakini baadaye nilikuja kugundua kwamba yule mtoto hajafa, mpaka leo yupo hai.
Nadhani umenielewa kwamba kuna vitu vingi sana hapo katikati. Pesa zilifanya nikimbiwe mimi. Tuachane na hayo. Niambie kilichokuleta humu ndani. Josh amekuja kukuona. Mruhusu apite, halafu utupishe. Sawa bosi. Katibu baada ya kupewa maagizo alimwacha mzee huyo ambaye alikuwa anajiweka sawa baada ya kuambiwa kwamba kuna mtu alikuwa amekuja pale ili akutane naye. Alisikia mchakacho wa miguu, mtu akawa ameingia humo ndani. Niambie Josh, vipi? Nini kinaendelea huko mpaka sasa hivi? Mzee, kama ulivyokuwa umehisi kumtoa yule mzee na familia yake pale, nilisubiri kwa muda mrefu sana mpaka usiku wa manane. Wakatokea vijana wanne ambao walikuwa wamevamia pale na wanaonekana kabisa kwamba walikuwa na mafunzo makali sana. Nikaua watatu, bahati mbaya sana mmoja wao ambaye ndiye alikuwa ni kiongozi wao alifanikiwa kuweza kukimbia, lakini nikafanikiwa kuipata picha yake na kupitia mfumo wa kamera ambayo tulikuwa tumeweka mle ndani. Josh alimaliza kuongea huku akiwa anaweka hiyo picha mezani kwa Mheshimiwa Rais. Ni Mwarabu? Ndio mzee. Mwarabu anaingiaje katika hili? Nadhani kuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa kuweza kuyajua kwa huyu mtu. Nitampata muda sio mrefu. Hakikisha sana huyu mtu anapatikana. Atatusaidia sana kuweza kufanikisha kulijua hili jambo mapema. Huenda anamjua vizuri sana mtu ambaye tunahangaika kuweza kumpata. Hawezi kwenda kwenye nyumba ya yule mzee hivi hivi yani. Sawa mzee, lakini una uhakika na unachokifanya? Tusije kabisa tukawa tunaingilia mahali pasipo tuhusu, maana kuisaidia ile familia inayohusiana na mtu anayeshutumiwa kwa gaidi ni hatari sana kama mamlaka zao zitajua ile swala. Usijali kuhusu hilo, kama kuna mtu atahitaji kuleta umbea kuhusu hilo, hakikisha kwamba halioni jua la jioni. Na huyu kijana namhitaji haraka sana. Nitafanya hivyo mzee. Na vipi kuhusu ile swala langu? Yule mtoto ni kweli yupo anasoma kwenye shule ya Mgobe International School. Nimesadiki uliyosema, mnafanana sana mzee. Yaani mtu hawezi kabisa kutilia shaka kwamba ni mtoto wako. Are you sure Josh? Ndio mzee, nilimuona kwa macho yangu mwenyewe. Thank you Josh. Ni muda mrefu sana nimehangaika kuweza kumtafuta mwanangu. Kumbe yupo hapa mjini. Unataka nifanye nini mzee? Hapana. Hapa palipobakia nitamaliza mwenyewe. You can go now Josh. Sawa mzee. Ilikuwa ni maelezo ya muda mrefu kati ya Mheshimiwa Rais na mlinzi wake wa siri sana. Huyu ndiye ambaye Kadel alimkimbia ndani ya Bukoba. Ni mwanaume wa kazi haswa. Alikuwa anafanya kazi zake kwa weledi mkubwa sana na kwa siri kubwa mno kuhakikisha kwamba bosi wake anapata kila anachokuwa anakihitaji kwa muda mwafaka. Baada ya kumaliza kuleta taarifa ambazo zilikuwa zimehitajika, alitoka na kumwacha Aran Mwaiponela akiwa amezama kwenye mawazo mazito sana. Alikuwa na mambo mengi mno ya kuyafanya na kuyapatia majibu. Gerezani Hazwa. Hey, hey, usije ukagusa pesa zangu na mwanangu mjinga we. I'm going to kill your wife and your son, you idiot. Muda huu hawafiki hata masaa mawili watakuwa wameshakufa. Tumerudi pale ambapo Amadou Mbae aliongea kwa hasira, lakini alikatiwa simu na mwanaume huyo. Babako ameamua kudharau nilichokuwa nimemwambia. I have no choice young boy. Alitamka kwa msisitizo sana na kuupitisha upanga wake kwenye shingo ya Talik na kutoka humo ndani kwa spidi kali sana. Ni wazi kwamba kuna kitu alikuwa anakiwahi nje ya hiyo nyumba na hakuhitaji kabisa kupoteza gharama yoyote ile. Kwenye maelezo ndio sehemu ambayo Zakaria alifanya kosa kubwa sana. Yule mzee akamwambia hiyo kauli Mheshimiwa Rais wa nchi ya Libya, lakini hakuelewa. Umeniacha kidogo, yani hayo ni maelezo ya kawaida tu, na inakuwaje maneno tu kama hayo yasababishe mtu kuikosa familia yake? Ni wazi mzee huyo alikuwa anaanza kuchoka. Alipiga mioyo kidogo kisha kaendelea. Wakati anafanya mazungumzo yao, baada ya Zakaria kumwambia yule tajiri kwamba ana pesa zote za kampuni kwenye mkono wake pamoja na mtoto wake Tariq ambaye alikuwa kila kitu kwa tajiri huyo, alimwonya Zakaria kwamba asiviguse hivyo vitu viwili, vinginevyo angewaua mkewe na mtoto wake. Zakaria bila kuwaza kutokana na hasira alizokuwa nazo, aliamua kumkatia tajiri huyo simu. Ila alisahau kitu kimoja, wakati ya mambo yote yakiwa yanaendelea dirishani kulikuwa kuna mtu, na Zakaria alilijua hilo tangu muda mrefu sana, ila kwa bahati mbaya sana hakujua kama mtu huyo alikuwa anarekodi kila kilichokuwa kinaendelea pale. Ile kauli yake ya mwisho aliyomwambia kwamba Tariki, babako ameamua kudharau nilichomwambia, I have no choice young boy, ndio hiyo iliyomponza kwa sababu ilipelekea kufanya maamuzi ya kumuua Tariq, na hapo ndipo kosa lake lilipozalishwa. Alitoka mle ndani kwa spidi kali sana mpaka nje. Aliona kivuli kwenye ukuta wa ile nyumba. Ni kitendo cha sekunde kadhaa tu. Alichumpa mpaka nje ya ule ukuta.
Aliona kuna mwanaume alikuwa anakimbia sana kutoka kwenye lile eneo. Alitabasamu akaondoka kwa spidi kali sana. Alijivilingisha kwa kukunjua mguu wake na ulimkosa yule mwanaume na kugusa ukuta wenye zege mpaka ulibonyea. Alisimama mbele ya huyo mtu, hapo hakuwa kwenye akili zake aisee. Ukimkuta kwenye hali kama hiyo, huwaga unaweza kumsikiliza mtu mmoja tu kwenye maisha yake. Ukimtoa mkewe basi ni huyo mwalimu na mlezi wake wa pekee na ndo pekee. Hivyo ikitokea kuna siku akawa yuko mbele yako akiwepo kwenye hiyo hali, hakikisha mbio ndo zinazokuokoa. Mbele yake alisimama yule kichaa ombaomba ambaye alikuwa amekutana naye siku ile wakati akiwa anatoka kwenye kampuni ya Mbaye Transportation. Alipotea siku ile na alijua ipo siku kwamba atakutana tu. Alimkadiria mwanaume huyo juu mpaka chini. Alisikitika sana, alifanya kosa ambalo asingeweza kumsamehe na yaani la kumfuatilia kijinga sana namna hiyo. Nani ambaye amekutuma kuifanyia hii kazi? Alimuuliza mtu ambaye hakumjibu zaidi. Alitoa simu mfukoni na kumgeuzia Zakaria simu hiyo ambayo ilikuwa inaonyesha video wakati akiwa anamuua Talik mle ndani. Alishangaa mtu huyo alirekodi ya nini. Bahati mbaya alibonyeza button ya send, yani tuma, ikionyesha wazi kabisa kuna mahali alikuwa anazituma. Zakaria kuelewa mtu huyo alikuwa anaituma wapi na kwa lengo gani hasa. Utaishia pabaya sana Zakaria kuingia kwenye vita ya vigogo. Ni heri kabisa kama ungekimbia na familia yako mapema sana. Yule mwanaume ambaye alikuwa kama kichaa wakati huu alikuwa anaongea smart sana na sauti nzito mno, wala hata usingemzania kwamba alikuwa ni ombaomba siku kadhaa nyuma. Amekutuma nani na kwa lengo gani umefanya haya? Zakaria aliongea kwa sauti kali ambayo ilimlazimu mwanaume kuziba masikio yake kwa muda. Sauti ilikuwa ni kali mno. Macho yalikuwa mekundu sana. Sorry brother, it is too late. Akimaanisha kwamba samahani kaka, imechelewa sana. Baada ya kutamka hiyo sentensi, mwanaume huyo alidunda chini na kusogelea mahali alipokuwa Zakaria. Alitaka kushuka na teke zito, alipiga hewa. Mtu huyo hakuwa mbele yake tena, alikuwa ni mwepesi mno. Alihisi kwamba kuna mtu nyuma, aligeuka kwa teke zito, alihisi mguu mmoja haufanyi kazi. Ngumi iliyotoa kwenye paja lake ilimfanya arudi hatua kadhaa akiwa anachechemea. Alitaka kukimbia kwa kasi, mwanaume alikuwa mbele yake. Alitoka na mkono wa huyo ombaomba ambaye aligugumia. Alikuwa ni mtu wa kasi sana, ndo maana alikuwa ni mgumu mno. Alijaribu bahati yake kwa mara nyingine tena, aliruka sarakasi mbili za kasi hewani, alitoa kwenye mikono ya Zakaria, mikono iliyokomaa. Yeye ndo alihisi maumivu kwenye miguu yake. Aliinama kidogo kusikiliza maumivu wakati akiwa anainua uso wake. Alipigwa mtama mzito na kupigwa goti la kifua kabla hajatua chini. Zakaria alishuka naye kwa kuvunja vunja goti la mguu lililokuwa limebaki kama chapati aise. Alizamisha upanga wake kwenye jicho moja la huyo mwanaume akiwa na hasira sana. Kakutuma nani we mjinga? Kicheko chake kilimpelekea kupokea ngumi nzito ya jicho. Hiyo sehemu ilibonyea ndani. Hilo jicho lilikuwa halifai tena, mpaka muda huo alikuwa ni kipofu tayari. Serikali yako ndio imenituma, wanataka kukuua ukishamaliza kazi yao. Ni kauli moja tu ambayo aliitamka huyo ombaomba. Baada ya hapo alijing'ata ulimi akaanza kutoa povu mdomoni. Dakika moja tu akawa ametulia, habari yake iliishia hapo. Ariz alipiga sana makelele, alihisi kama dunia yote ipo kichwani kwake. Zakaria baada ya kuona mwanaume huyo ameweza kufa, alizamisha mkono wake kwenye mfuko wa mwanaume huyo, akatoa kitambulisho kimoja kidogo cheupe chenye namba 3 tu za tarakimu, na nyuma hicho kitambulisho hakikuandikwa kitu chochote kile. Haikuwa kitambulisho ambacho kingemilikiwa na mtu yoyote yule wa kawaida. Ilikuwa ni alama ya kikomando ambayo ilikuwa inasoma utambulisho wa mwanaume huyo. Maana yake ni kwamba alikuwa ni komando kutoka ndani ya LAF, yani Libyan Armed Forces. Hili ni shirika la kijeshi kubwa zaidi la nchi hiyo. Alibaki njia panda sana. Kwa nini komando kutoka ndani ya serikali yake amfuatilia wakati alikuwa ametumwa na viongozi wakubwa wa serikali? Ni swali ambalo limuumiza sana kichwa. Hata hivyo hakuwa na muda mrefu kuendelea kushangaa hilo eneo. Alihitajika kuwahi sana jiji la Tripoli ambako alipokea taarifa kwamba familia yake haikuwepo kabisa nyumbani. Ilipita saa 1 na dakika zake 10 hivi ndani ya uwanja wa Tripoli International Airport. Mwanaume alishuka ndani ya uwanja mkubwa zaidi wa ndege ndani ya jiji la Tripoli. Safari yake ilishia kwenye nyumba yake, palikuwa ni safi mno. Usingezani kabisa kwamba kuna mtu alikuwa amekuja na kuua watu kama taarifa ile aliyokuwa imemfikia Alikagua kila sehemu, hapakuwa na mtu yoyote yule. Alinyosha mpaka ndani ya chumba chake cha mazoezi. Alishuka mpaka chini kabisa ya gym yake hiyo, kwenye chumba ambacho hata mkewe alikuwa hajawahi kabisa kukijua kabisa. Aliwasha mashine zake na kutulia kwa dakika kadhaa hivi mpaka zilipoanza kusoma vizuri. Mbele yake kulikuwa kuna video nyingi sana za matukio yote yaliyokuwa yameendelea hapo kwake tangu siku ameondoka, ila hazikuwa na umuhimu sana kwa wakati huo. Alihitaji sana za siku mbili nyuma. Alianzia hapo. Video za kwanza hazikuwa na cha maana chochote kile, ila video moja tu ndio ambayo iliyomfanya ashtuke na kuirudia zaidi ya mara 5. Ilikuwa inaonyesha wanaume zaidi ya 6 ambao walikuwa wamevaa combat ya jeshi kabisa la nchi yake wakiwa wamefunika sura zao. Alizoom na kuangalia kwa umakini sana. Basi wasiwasi ulimuisha. Alielewa huenda familia yake imechukuliwa kwa ajili ya ishu za kiusalama tu. Alisimama na kuanza kutokea ghafla sana. Alisimama baada ya kukumbuka kwamba hao watu waliingia na kuwaua walinzi wake kadhaa ambao walikuwa wakilinda familia yake kwa siri, kisha wakaibeba familia yake na kutokomea nayo kwenye magari yao. Hicho ndicho kitu ambacho kilimpa wasiwasi sana. Alifunga na kutoka humo ndani. Wakati akiwa anafika nje tu simu yake iliita, namba ilikuwa ni ngeni. Alivyokuwa amepokea, alipewa maagizo ya kwamba anakuja kuchukuliwa. Simu ilikatwa. Mtu ambaye alikuwa amempigia simu alikuwa akimjua vyema, na ndio maana hakuwa na hofu hata kidogo, japo mtu kumpa nafasi yeye kuweza kuuliza maswali. Ndani ya dakika 6 kuna gari moja kama imepaki, akashuka mwanaume mmoja ambaye alikuwa ni mgeni kwenye macho yake. Alikuwa na mfuko, akamrushia mwanaume huyo kisha akatoa heshima. Akafungua. Alitabasamu baada ya kugundua kwamba ilikuwa ni combat kubwa ya kijeshi. Shida ilikuwa kwenye kuivaa, na ndicho alichokifanya. Ilimpendeza sana mwanaume, kisha akapandishwa kwenye gari na kuondoka. Walienda kuishia kwenye kambi kubwa ya RAF, Libyan Armed Forces. Ilikuwa ni surprise kubwa sana kwake, lakini hakuwa na namna. Alielekea mpaka ndani humo kulionekanika kuwa na watu wazito sana, ikiwemo mheshimiwa mkuu wa majeshi wa nchi ya Libya, Profesa Ajeb, mwidhini wa viwango vya dawa ya binadamu, Mr. Harfa, waziri mkuu wa Libya, rais wa wakati ule wa Libya, pamoja na mzee wake huyo. Ndio mtu ambaye aliishi naye kwenye nchi zote ambazo yeye alikuwa ametembea, ni kama vile mlezi wake. Licha ya yote, aligundua kabisa kwamba mzee huyo hakuwa na raha hata kidogo. Kilichokuwa kimefanya wote wajumuike siku hiyo kwenye hilo eneo ilikuwa ni kumpongeza kukamilisha misheni yake ya kwanza kuweza kutokomeza kabisa utawala wa Alihi the Silija of Jazira kule Polini. Ilikuwa ni heshima kubwa sana kufanikisha tatizo kubwa sana ambalo lilikuwa limelenga kuzoofisha uchumi wa kusini mwa Libya ambao ungeathiri nchi nzima kwa ujumla. Alipewa pongezi nyingi sana. Huenda ingelikuwa ni siku ya furaha sana kwake kama angekuwa yupo karibu sana na familia yake. Bahati mbaya sana mpaka muda huo hakujua hata familia yake ilikuwa iko wapi. Vazi lake lilichafuka kwa nyota za kutosha kwenye mwili wake siku hiyo. Ni siku ambayo alitambulishwa rasmi kama kiongozi mpya wa RAF, yani Libyan Armed Forces. Makomando wote walitii amri kwa kiongozi wao mpya, japo alikuwa bado kijana mdogo sana. Na ndo siku ambayo alikutana rasmi na kiongozi mkuu wa shirika la kijasusi ndani ya nchi ya Libya, Libyan Intelligence Service. Kuna mambo mengi sana ya asili ambayo waliyazungumza, ila hakuna ambaye alikuwa ameyasikia. Ilibaki kuwa siri nzito ndani ya kifua cha Zakaria. Mpaka hafla ile inaisha, yule mzee ambaye kwake alikuwa ni kama mlezi hakuwa na furaha yoyote licha ya kijana wake kupata heshima kubwa sana. Nifuate, ilikuwa ni kauli ya mzee huyo alimwambia Zakaria. Leo alikuwa tofauti sana na namna Zakaria alivyokuwa amemzoea mzee huyo. Hakuwa na sura ya utani wala kicheko kwenye uso wake. Alikuwa akimsikiliza kuliko mtu yoyote. Kwake alikuwa ni zaidi ya baba. Walipanda kwenye gari na kuondoka. Waliishia kwenye jumba moja la makumbusho ambako mzee huyo alionekanika kuwa mwenyeji sana, kwani alienda kwa moja kati ya watu ambao walikuwepo mle ndani. Akamwonyesha kitambulisho fulani hivi na kibunda cha pesa. Alichekelea sana mtu huyo baada ya kuziona noti za kutosha. Aliwachukua watu hao na kuwapeleka sehemu ambayo ilikuwa na kiza sana. Walishuka huko kisha juu pakafungwa. The most safe place in this country, akimaanisha kwamba sehemu salama kuliko zote ndani ya nchi. Alitamka kwa sauti kubwa sana mzee huyo akiwa anaelekea ukutani, akabonyeza switch, umeme ukawaka na alionekanika kuwa mwenyeji sana kwenye ile eneo. Zakaria alibaki akiwa yuko anashangaa tu. Hakuwahi kufika eneo kabla, na kulikuwa na vumbi jingi sana pembezoni, ikionekanika Kulikuwa na miamba mikubwa sana. Tuko wapi hapa na kwa lengo gani na kwa nini useme kwamba ndio eneo salama zaidi ndani ya nchi? Mzee huyo alicheka kistaarabu kisha akamsogelea Zakaria na kumpiga piga mgongoni. Kabla ya kuanza kukusimamia wewe, nilishawahi kufanya kazi za aina yako nyingi sana, kwa hiyo naelewa namna mambo ambavyo huwaga yanaenda, na ndio maana naijua hii sehemu na naita ni sehemu salama zaidi kwa sababu na uhakika na hilo. Kuna mambo mengi sana ambayo hauyajui hapo ulipo wewe. Mambo gani ambayo siyajui na inawezekana vipi eneo ambalo unasema kwamba ni salama zaidi kwenye nchi unaunga pesa ndio uingie? Yule pale ni kijana wangu ambaye nilimuokota muda mrefu sana. Nilikuwa nikimtembelea kila nikipata nafasi na nimemkuza kwenye misingi ambayo inamfanya ananisikiliza mimi tu kuliko mtu mwingine yote yule, ila anapenda sana pesa. Kuna siku ambayo niliingiza vitu vya thamani sana, na ndio siku ambayo nilifanya mpango, yeye ndiye ambaye akasimama pale ili niingize vitu vyangu bila kushtukiwa, ila naye mpaka sasa hivi hajui kipi ambacho kilikuwa kimeingizwa huku ndani. Na baada ya leo namuua ili hii siri iendelee kudumu tu, kwa sababu ni yeye tu ndo ambaye anayejua kama kuna njia asili huku chini, japo kufungua hawezi. Ni mimi pekee ndiye ambaye naweza kufungua. Wewe ni nani mzee? Zakaria aliuliza kihisi ni wazi kabisa huenda amjui mzee huyo kwa chote kile, lakini hakuwa anapala mshua wa watu licha ya mwili wake kuwa na umri ulikuwa unamkimbiza sana, lakini bado alikuwa yuko makini sana kila anapokuwa anayapangilia maneno yake kutoka kwenye mdomo wake. You are one of the most powerful men in this country, Zakaria. Akimaanisha kwamba wewe ni mmoja kati ya watu wenye nguvu sana katika nchi. Simaanishi kwa nguvu tu za mapigano, ila wewe ni mtu tajiri sana. Kivipi mzee? Leo unaenda kujijua kwamba wewe ni nani, familia yako ni ipi, na kwa nini nimekuleta kwenye hili pango ambalo ndilo limebeba hatima nzima ya maisha yako, na kilichopo humu ndani utapaswa kuweza kukilinda sana kwenye maisha yako. Leo utapata bahati ya kuweza kukaa na mimi kwa muda mrefu, na pia nitakwambia mkeo na mwanao wako wapi, ila pia itakuwa ni siku ya mwisho ya wewe kuweza kuniona tena hapa duniani. What are you talking? Zakaria alihisi mzee huyo ameanza kupandwa na kichaa, na ndio maana alikuwa anaropoka sana kiasi hicho. Ila mzee hakuonyesha kulewa wala kuwa na upungufu wa akili. Alielewa kwamba kijana wake alikuwa yupo kwenye mawazo mazito kwa maelezo ambayo alimpa. Ukipata nafasi kawage vijana wako wale 12 jeshini baada ya kutoka hapa, kwa sababu mimi na wewe hatutakuja kuonana tena, na huenda wewe pia na vijana wako hamtakuja kuwa pamoja tena baada ya hapa. Ila kabla ya kukuambia kinachohitaji ukijue kwenye maisha yako, kuna kitu kimoja ambacho mimi nakuachia kama urithi wangu kwako. Alitoa pete mbili kwenye mfuko wake. Hizi ni silaha za hatari mno, tofauti na unavyoweza kuziona hapa. Ukiziona ni pete za kuvutia sana, na ndani yake hizi pete sio pete bali ni madini ya Tanzanite kutoka huko Tanzania. Kwa hiyo nahitaji nikufundishe namna ya kuweza kuzitumia hizi silaha kwa usahihi kabisa. Itakusaidia sana pale utakapokuwa upo kwenye maeneo ya hatari ambayo hauwezi kutumia bastola wala ule upanga wako. Aliongea kwa msisitizo sana akiwa na pete mbili kwenye mkono wake. Alizigusa pembeni kidogo hivi, zilitoka nyembe kali sana, kitu kilichomshtua sana Zakaria. Sawa, kwa leo msikilizaji tuishie hapo. Kumbuka mzee amesema kwamba Zakaria ni mtu mwenye nguvu sana, tena ni tajiri mkubwa sana. Leo hii anaamua kumfunulia siri, lakini baada ya kumpa siri hizo, yeye na huyo bwana mdogo hawatakuja kuonana tena katika maisha yao tena. Ikiwezekana kawage wale vijana wake 12 kule jeshini, kwa sababu pia wanaweza wasionane. Kumbuka wale vijana 12 ndio mwanzoni kabisa mwa simulizi walikuja kumkamata mshikaji na wakauliwa wote. Mambo yalikuwaje? Je, huyu mzee anataka kumpa siri juu ya familia yake halisia jinsi ilivyokuwa mpaka walivyokuwa wameuliwa wote? Na kama akimpa siri hiyo na kujua kwamba waliohusika na kuiua familia yake na ukoo mzima ni waziri mkuu pamoja na yule mtu ambaye anaona kama ndo wakubwa wake. Kumbuka kwenye sherehe za kumpatia nyota huyo bwana mdogo, mzee alikuwa hana furaha kabisa kwa sababu alijua kwamba wale jamani wanafiki. Kumbuka pia hata yule jamaa aliyemuua kule mwishoni kabisa alimwambia kwamba hao watu waliokutuma wewe wanataka wakuue baada ya kukamilisha kazi yao. Sawa, atakapopewa siri hiyo bwana Zakaria atachukua maamuzi gani? Kuna zile familia mbili za watu 50 aliwaua huyu jamaa kule mwanzoni kabisa, tunapata kesi kwamba ndo sababu anatafutwa. Ni familia ipi? Ya waziri mkuu na yule mwaziri wa madawa kulevya au ni watu gani? Kumbuka pia Bwana Tali kamwambia kwamba familia yake ina watu 50, unakumbuka eh? Kwamba baba yake na kakake mmoja ambaye ameoa na kufanya watu wao kufika 50 watu wa familia hizo. Je, ni hiyo ndio ilio au ni mtu gani? Tutakutana vyema katika sehemu ya 8 kujua nini kilijiri katika simulizi tamu kweli kweli Iitwayo Gereza la Hazwa. Tutakapoanzia ni Downtown Dubai, ndipo tutakapoanzia. Kulikuwa na kitu gani huko? Tutajua katika sehemu ya 7. Huko ndiko tutakapoanzia katika sehemu hiyo. Ndani ya SMX hapo iko mpaka mwisho, sehemu ya 12 ya msimu wa kwanza na sehemu 12 za msimu wa pili ambapo ndo mwisho wa simulizi. Basi usikose kujipatia hapo ndani ya SMX app, lakini pia usikose kuwa nami katika sehemu zinazofuata. WhatsApp ni 0677 062 012. Tukutane katika sehemu ya 8, sio ya 7 msikilizaji.